Tumeshtushwa sana na serikali kwa sababu hatukuwa tumejiandaa kama wazazi, mambo na karo, mambo na sare za shule, watoto wetu pia hatujawaamini kama wanaweza enda shuleni na wakaweza kukaa shuleni na wakiwa salama. Sisi kama wazazi tunaona kama jambo hilo si vyema, na Jumatatu ikifika, mimi kama mzazi nitaenda shuleni kuangalia kuanza maeneo ya shule, kuona kama shule iko sawa kwa kupokea mtoto wangu ambaye darasa la 4. Ikiwa itakuwa sawa, basi nitajikakamua na nikahakikisha kwamba ameenda shuleni.
Maoni yangu kuhusu kufunguliwa kwa shule, naona ni sawa, kwani virusi za korona haziishi leo wala kesho, ni kitu tunafaa kujua tutaishi nayo. La muhimu ni kwamba watu wafuatilie maagizo ya Wizara ya Afya.
Mimi siko tayari kwa shule kufunguliwa. Jambo la kwanza, sijajipanga, kila kitu ni kujipanga. Shule ni fees, hakuna shule ya bure. Shule pia sasa watoto wamekaa nyumbani miezi karibu 7, watoto wamekula na kulala, hawana kazi nyingine ya kufanya. Wako tu ndani ya nyumba, watoto wamenona, wamenenepa mashaallah. Nitahitaji uniforms, wanunulie uniform, nitatoa pesa wapi? Wakati huu uchumi mbaya, uchumi umezorota, hakuna pesa.
Italeta kwamba wale wanafunzi wengine watavunjika moyo kwamba mbona fulani anaenda shule, mbona mimi siendi? Wajua kuna wengine hawajijui kwamba wako darasa gani wala gani. Wao wanajua mimi ni kwenda shule, kwenda shule kama wenzao. Mimi ningeomba sana serikali ingesubiri watu wote wasubiri mwaka ujao ndio waanze shule kwa pamoja.